Yes, ni wakati mwingine tena ndani ya Battle TV. Hii ni Sports Battle kuzungumzia masuala yote ya kimichezo ambayo yamepata kumake headline sana kwa sasa hivi. Swala kubwa ni wachezaji wawili wa Simba Sports Club, NELSON OKWA Nigeria huyu pamoja na ndugu yake VICTOR AKPAIN, kuelezwa taarifa kwamba wachezaji hao mkataba yao na klabu ya soka ya Simba imesitishwa na wameelewana kwenye pande zote mbili. Mwanachama wa Simba Rogers, inakuwaje bro?
Shwari kaka, kama kawaida.
Taarifa hizi za NELSON OKWA pamoja na VICTOR AKPAIN kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club zipoje?
Ni taarifa sahihi, ni taarifa ambazo ziko, ni taarifa ambazo sahihi ambazo ni kweli Simba wamevunja nao mkataba kwa heri, sio kwa ubaya. Unajua Simba ina malengo yake, plani yake kupata wachezaji ambao wa kuifanya Simba ifike hatua fulani. Victor sio mbaya, Okwa sio mbaya, ni watu ambao wamepambana kwenye timu yetu, tumeona uwezo wao, lakini labda vigezo na vigezo ambavyo Simba wanavihitaji hawajavikizi. Lakini nasema ni jambo sahihi, wanaokuja wapo tayari washafika, wako Dubai ambao wanachukua nafasi zao. Sisi kama wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba tunataka kila la heri huko wanapokwenda kwenye kazi yao katika maisha mengine mapya tena.
Kwa nini mmewacha kwenye kipindi hichi?
Ndio maana nasema hivi, kocha na benchi la ufundi wao ndio wameangalia nani tumwache na nani tumbakize. Kwa hiyo ina maana wameona wale sisi labda kwenye vigezo fulani wao wanavihitaji katika kwenye timu havijakizi kwenye uchezaji. Kwa hiyo maana wakaamua waache watu wengine. Sio kwa ubaya. Nimesema sio kwa ubaya. Ni ndio jambo la kawaida katika mpira. Kuna kocha mwenyewe akiona huyu bwana siwezi kwenda naye kwenye season zangu nazotaka, unaachika. Sitoshelewa, lakini nasema ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wamepigania timu vizuri kwa moyo wote, na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Lakini wana Simba sisi tunataka kila heri huko wanapokwenda.
Watu walikuwa na matumaini makubwa sana na Okwa na kuamini pengine kwenye michuano ya Mapinduzi angeweza kuonyesha kitu lakini pia labda apewe muda zaidi. Imekuwaje mmekosa imani kabisa na Okwa?
Unajua lengo lake alikuja Simba kuja kupambana Simba, kuja kuonyesha uwezo. Ndio lengo lake yeye. Sababu Simba yeye maisha yake si mpira. Kwa hiyo maana alikuja kuonyesha uwezo wake. Lakini iko hivi. Unaweza kwenda sehemu upepo ukawa sio mzuri kwako. Upepo ukawa sio mzuri kwako. Jambo la kawaida. Kapambana pale ambapo yeye kapambana tumemuona, lakini upepo kwake sio mzuri. Na kocha mwenyewe kaona, benchi fundi ameona huyu aba tufai kwenda naye mbele tu, tufanye naye mkataba. Sio kwa ubaya. Ni jambo la kawaida. Unaweza kashangaa katoka Simba kaenda timu fulani nyingine yoyote akafanya vizuri akawa mchezaji mzuri. Labda huku nyota yake ilikuwa sio mzuri, labda atapata safari nyota yake itakuwa mzuri. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo. Labda Simba ni timu kubwa, Simba ina pressure, Simba ina sana matokeo. Ndio maana akaona labda huyu hawezi kufikisha sehemu fulani, kama waachane naye Simba Sports.
VICTOR AKPAIN kutoka Coastal Union, Simba Sports wanamuona, wanamuamini na kumpa nafasi katika kikosi cha Simba. Usajili wa hela ndefu ambao ulimtoa Coastal Union, kiungo huyo ndani ya Simba, mmekosa imani naye kabisa?
Tumeuona uwezo wake alivyokuwa Coast, na tumeona uwezo wake alivyokuwa Simba. Alivyokuwa Coast alikuwa na uwezo fulani, watu walisema Victor ni mzuri, ambaye akicheza pale watu wanaona anafaa. Alivyokuja Simba uwezo wake kama ulidrop sana kwa hali kubwa sana. Hata akicheza tunaona uwanjani performance yake ilikuwa iko chini sana. Maana asemaje, labda alivyokuwa Coast ndio timu sahihi kwake, labda alivyokuja Simba labda ni timu kubwa kwake yeye, wala ina pressure kubwa sana. Maana sema kama vile wana Simba sio mbaya, ni mzuri. Aidha akarudi Coast au na Mungu au Mtibwa au hata Yanga, anaweza kushangaa akawa mchezaji mzuri akafanya vizuri. Ni mtu ambaye ana uwezo, labda tu sehemu ilikuja sehemu ambayo imemshinda.
Kwa hiyo Simba mmewapa mkono wa kwaheri.
Kila laheri, maisha na mwanzo na mwisho, kila laheri. Sisi tunataka kila laheri ambapo wao wenyewe wanapokwenda wakapambane na imani, wakionyesha juhudi kubwa sana, malengo yao yatatimia.
Simba ilifanya makosa kwenye usajili kwenye msimu uliopita na ndio maana haya yote yametokea.
Ni kweli ambaye tulisajili kwa miemko sana, kwa haraka haraka sana. Simba ilikuwa na pressure kwa upande wa kusajili, maana tulikuwa kuna miemko mikubwa sana, lakini na imani hata dirisha dogo Simba wamejifunza, Wameona, na maana sasa hivi watu wanafanya mambo kimya kimya. Tuwachukua wale kwa ajili ya kutaka malengo yetu si yatimie, lakini malengo yameshindikana. Tumeona ni watu ambao hawatufai, basi anyway waangalie sehemu nyingine. Maana sema tuache kwa kusajili kwa miemko. Tusajili kwa utaratibu na weledi, tupate wachezaji wazuri ambao wanaweza Simba ikafika hatua fulani.
Wawili wakitoka, wawili lazima waingie.
Ndio.
Nafasi hizo ziko wazi. Mnafanyaje kuhakikisha gepu hili linazibika?
Wawili tayari washaingia, wako Dubai kwenye play.
Wako wapi? Watu wamemuona Saido peke yake ambaye
Wako tayari. Maana Simba inarudi baada ya siku tatu nne inarudi. Amedai atakuja kuja ni kuwatangaza. Wako tayari Dubai, washafika Dubai, wanaendelea mazoezi na wachezaji wazuri. Nao pia tunaombea ili wapambane, waonyeshe uwezo wao vizuri zaidi. Sio tena upepo nao kwa sio mzuri tena, watu waje kusema ni bora watu fulani. Bora wale wakibaki, na maana wao wanakuja watapambana, watapigania timu na timu itakuwa iko vizuri zaidi.
kwa nini wasijulikane sasa hivi? Ndio yale yale yanakuja kutokea mambo ya kuleta wachezaji wengine ambao watakuwa kama hao ambao mmewatoa.
Ndio wao tumesema kusema sema haraka haraka nao ni tatizo. Ama no si hatutaki, maana tufanya mambo ado ado pole pole pole. Hatutaki kufanya kitu kwa haraka haraka. Tunataka kitu kwa pole pole. Mambo yakaa kutangaza wachezaji kwa magazeti manini, baadaye mchezaji anakuja kwenye pichi uwezo wake unakuwa ni mdogo. Ni bora tukae kimya kimya, wako Dubai wakirudi hapa waje kupigania timu tuone na wao pia wana uwezo ama la, tutajua vizuri zaidi.
Simba haina historia nzuri na wachezaji wanaotokea Nigeria. VICTOR AKPAIN kama hivyo, lakini pia OKWA kama hivyo. Lakini ashakuja mchezaji mmoja kwa rasi hivi fulani hivi, alikuwa ni Mnigeria pia, aliondoka, alisajiliwa, hata kucheza hakucheza, akaondoka. Nigeria na Simba hakuko sawa eh?
Ni kweli hatunaga bahati na wachezaji ambao wanatoka Nigeria. Kila anayekuja hapa anakuwa hana kipindi kizuri. Wanakuja kwa muda mchache, wanacheza muda mchache, uwezo wao waonyeshe, wanakuwa wanaondoka. Sio kwa baya, labda tu hatuna bahati na watu wanatokea kwa kitu tukiangalia watu ambao wanatokea Zambia, Kongo, wapi, wakija hapa wanafanya vizuri kupitia Simba. Lakini na imani hao ambao sisi kwa sisi hatuna bahati nao, wakienda sehemu nyingine wanaweza wakafanya vizuri. Labda tu sehemu yetu sisi hatuna bahati na watu wa Nigeria.
Kipi kifanyike kuhakikisha usajili unaenda vizuri, mnapata wachezaji wazuri, lakini pia Simba inaimarika kuhakikisha mnapata wachezaji watakaotumikia kwenye ligi na kwenye michuano ya kimataifa pia?
Utulivu tu, utulivu, wana Simba watulie, viongozi watulie, utulivu tu, onyesha uwezo mzuri wa kuchukua wachezaji wazuri ambao wenye weledi na wenye uwezo. Tukitulia timu tutasajili vizuri zaidi.
Wale mliokuwa mnawataka mmeshawakosa.
Wakina nani hao?
Kina Mamzoki.
Ndio sasa hivi utulivu wao wote wapo na mambo yanaenda vizuri, maana sasa hivi bado hao waliokuwa Dubai watu wengine wengi hawajui nani yuko Dubai, nani yuko Dubai. Na master surprise inakuja kubwa zaidi. Moa na mambo yake. Wana Simba watulie. Surprise kutoka Dubai. Mji utazizima. Kwa nini kaondoka vita na Oprah? Nani anakuja? Mji utalipuka. Wako Dubai. Wako kwenye places Dubai. Sasa watafanya mambo yao.
Sija kaja Makambo.
Tulia, utaona mambo si wa makambo si wa nini bwana. Kuna mtu tulia tu. So muda mrefu sana watu watafurahi zaidi.
Bwana, asante.